Kutokomeza uvuvi haramu katika Ziwa Victoria zinaendelea kufanikiwa baada ya wavuvi kufadhiliwa vifaa mbalimbali vya uvuvi zikiwemo nyavu na mitumbwi ambavyo vinatumika kisheria. Akikabidhi vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema uvuvi haramu uliokuwa unafanywa na wavuvi hao ulikuwa unarudisha nyuma maendeleo ya taifa kwa kutumia gharama katika mapambano ya uvuvi huo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Uvuvi haramu katika ziwa Victoria umesababisha kupungua kwa samaki katika ziwa hilo, samaki ambao ndio rasilimali muhimu katika kujenga uchumi wa wavuvi. Ili kuondokana na vitendo vya uvuvi haramu katika mwalo wa Mihama, kata ya Kitangiri, mkoani Mwanza, mmoja wa wavuvi ameona ipo haja ya kutoa mkopo wa vifaa vya uvuvi kwa vijana vyenye thamani ya shilingi milioni 88. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema jitihada zinazoonyeshwa na mvuvi huyo ni fursa ya ajira kwa vijana wengi.
Kubwa lililofurahisha ni ajira hizi. Fikiria kama wote tungekuwa tunafanya uwekezaji wa aina hii. Na mimi nasema manispaa ya Ilemela, huyu bwana, hii milioni 88 aliyoweka leo inatoa ajira kwa watu karibu 150, karibu 170, kwa sababu wale 12 ukiunganisha na wale 45 ukijumlisha na wale 100 ambao watahusika na shughuli nyingine hapa, yaani manake hapa kuna watu 3,000 ambao kula yao kila siku inategemea hapa.
Zaidi ya wavuvi 45 wanatarajiwa kunufaika na vifaa hivyo.
Tulisalimisha vyombo vyetu na tukaanza kutafuta mfadhili na hatimaye tukampata Bwana Vedastus Msizu.
Mara nyingi uvuvi tunaibiwa nyavu, mashine na samaki. Uhalifu huu mara nyingi unakuwa na kutumia silaha hasa za moto ambazo husababisha hasara kwa kupora mali zetu, na wakati mwingine uhalifu husababisha mauaji dhidi ya wavuvi. Pili ni uvuvi haramu, nao umekuwa ni tatizo, kwani uvuvi huu unaharibu mazalia ya samaki na kuwanasa samaki ambao ni wazazi.
Vedastus Msizu ambaye ni mfadhili wa vifaa hivyo amewataka wanufaika kutumia vifaa hivyo na kuvilinda ili viweze kudumu na kuwanufaisha wengine.
Wito wangu ninaona wavifanyie kazi na kuvilinda na kuviendeleza ili kazi ile iendelee iwepo siku kwa siku.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amemtaka mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Ilemela kuboresha miundombinu ikiwemo banda na vyoo pamoja na huduma ya maji kwa wavuvi na wafanya biashara wanaotumia mwalo huo. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.